Nazungumza na Beno David Kakolanya, golikipa wa Simba Sports Club. Kipengele cha golikipa bora wa mashindano ya FA kwa maana michuano ya Azam Sports Federation Cup ndio yupo hapo, lakini pia tumejumuika naye usiku wa leo. Karibu tuzungumze naye. Kwema Beno?
Kwema kabisa.
Habari yako?
Salama.
Nikupongeze kwa kuwa kupata nafasi kuwepo katika watu ambao wanawania tuzo hii.
Asante sana.
Unategemea kuona nini humo ndani leo?
Tusubirie hadi hatua ya mwisho.
Tusubirie mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Wewe unataka kuona kile ambacho watu wamekiandaa.
Ya, atakaye kuwa na tuseme walioandaa waliona aliyefanya vizuri kupata halali yake atapata.
Ulikuwa ni msimu wa aina gani kwenu nyinyi Simba? Mlicheza kimataifa, mmerudi Dar es Salaam, mmerudi Tanzania, mnashinda, mna draw, mnapoteza. Kwenu ulikuwa ni mchezo wa msimu wa aina gani?
Kidogo msimu haukuwa mzuri kwetu. Malengo tulikuwa tumeweka kidogo yalienda tofauti. Na kidogo na sisi pia tulivunjika moyo, washabiki walivunjika moyo japo waliendelea kutupa support. Lakini kikubwa yote kwa yote tunashukuru Mungu, nafikiri msimu unaokuja tutajua tunafanyaje.
Safari hii FA mpaka unapata nafasi ya kushiriki hapa ya kuwepo katika nomination imekuwa neema pia kwako Beno. Performance inaongezeka kila siku, tunaona Beno anabadilika, Beno anakuwa mkubwa zaidi. Kipi hasa unafanya kuhakikisha unazidi kuimprove kila siku?
Kikubwa unajua, naweza nikasema cha kwanza, unapokuwa uchezi, sisi wachezaji wengi tunaweka akili kwamba kama sichezi kiwango changu kinapotea, lakini mimi akilini mwangu sijaweka kitu kama hicho. Kwa hiyo nafuata yale maelekezo ninayopewa na mwalimu mazoezini. Kwa ndio maana naona kila wakati performance inazidi kukua.
Niambie, Manula amekupongeza hapa kwa kuweza kufika katika nafasi hii ambayo umefika. Amesema Kakolanya mpaka amekuwa nominated ni jambo zuri. Manula anakupa changamoto kiasi gani na anakupa challenge kiasi gani? Anakupongeza na kile ambacho amekizungumza yeye.
Challenge ni kubwa, unaona anapocheza yeye, mimi huwa namuombea acheze vizuri kwa sababu ni timu moja. Ninapocheza mimi naye ananiombea nicheze vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakitafuta. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo na challenge ni kwamba anapocheza anaangalia amekosea wapi na mimi nifanye nini. Kwa hiyo ndio maana unakuta challenge bado inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ninapopewa mimi mechi na perform na yeye ana perform, kwa sababu hatutaki tuzidiane ukubwa sana, lakini kiuhalali anayeangalia mwenzio anapocheza inabidi umpe support ucheze.
Unategemea kuichukua tuzo ya leo?
Tusubiri mpaka mwisho.
Tusubiri mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.